Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kwa wewe mpenzi wa filamu, nadhani kama umepita kwenye mitandao ya kijamii basi na utakuwa umekutana na kipande cha video upande wa Instagram ama TikTok, na hii ni scene ambayo inaonesha filamu ya Bad Boys 2, filamu ya star kutokea nchini Marekani Will Smith. Hii ni filamu ya Bad Boys 2 ambayo ilitoka mwaka 2003 kwenye mwendelezo wa ile ya kwanza ambayo ilitoka mwaka 1996, lakini sasa kipande hiki kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi baada ya miaka 20, na hii ni kutokana na makosa ambayo yameonekana na hayakufahamika hapo mwanzo. Kama unavyoona, hiki ni kipande cha video ambacho kinamuonesha Will Smith akiwa ndani ya gari aina ya Ferrari, akiwa kama anang'aka hivi, alafu ana drive kurudi kwa nyuma kwa kasi, lakini sasa gari hili linavyogeuka kwa nyuma, mtu ambaye anaonekana kwa ndani akidrive hiyo car anaonekana sio Will Smith, bali ni mtu ambaye ametambulika kwa jina la Smokey Robinson. Na haya ni makosa ambayo huenda waandaaji wa hii filamu walikosea ama hawakutambua kuwa kama watu wangeweza kushtuka, licha kuwa imeweza kuchukua muda mrefu sana kuweza kutambulika kuwa mtu aliyekuwa akidrive hiyo car sio Will Smith kama ambavyo walikuwa wamemuonesha ndani mwanzo akiwa ndani ya gari hilo. Sasa kwenye masuala ya filamu kuna kitu kinaitwa double stunt, yani mtu fulani ambaye sio mwigizaji ama ni mwigizaji lakini anaochukua uhusika wa mtu ambaye anatakiwa kuplay hiyo part kwa kuigiza, kutokana kuwa maybe hiyo part mhusika, yani tuseme Will Smith hawezi kuicheza vizuri, ameishindwa ama hawezi kuitendea haki, so inaitwa double stunt. Na hiki ndicho ambacho kilifanyika kwenye filamu ya Bad Boys 2, yani lichokuwa gari hili mtu ambaye alitakiwa kuonekana mwanzo mpaka mwisho kiliendesha akiwa kwa ndani na hata kwa muonekano wa nje ni Will Smith, lakini mtu ambaye ameplay your part sasa ni kufanya double stunt ni ujamaa aitwaye Smokey Robinson, na sio makosa, lakini walichokosea ni kuonekana kwa ujamaa, yani alitakiwa Will Smith kuonekana mwanzo mpaka mwisho. Sasa hii kipande cha video kuna mtu ambaye ni kama ameweza kuwasanua watu kuanzia ambavyo anaonekana Will Smith mwanzo kama anang'aka afu gari kisha zunguka, sasa anastopisha afu anaanza kucheka na kusema kwamba mtu ambaye anaonekana ndani ya hilo gari sio Will Smith. Sasa Will Smith pia ameamua kureact baada ya hizi siku mbili hiki kipande cha video kuweza kuchukua nafasi pakubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo alishare kipande hiki cha video kama ambavyo unaona, na yeye mwenyewe pia kujirekodi na kusema kuwa hakudhani kama watu wangelitambua hili, na hakushia hapo pia akasindikiza na caption isemayo ni nani ambaye amempatia funguo za gari langu Smokey Robinson. Na sio hivyo tu, Michael Bay, director wa hii filamu ya Bad Boys 2 ya mwaka 2003, akaja naye kushusha comment na kusema kuwa sikutaka kuliharibu gari langu mwenyewe, akimaanisha kuwa gari aina ya Ferrari ambalo limeonekana kwenye filamu ya Bad Boys 2 ambalo Will Smith alitakiwa kuonekana mwanzo mpaka mwisho ni makosa ambayo yamefanyika, ila kwake ni la director Michael Bay, na kuwa hakutaka Will Smith kuweza kuli drive and that's why akafanya double stunt, na kuendelea kwa kusema kuwa anafahamu Will Smith ni dereva mzuri sana, lakini sometimes huwa kuna makosa ambayo huwa anayafanya. So ni ufafanuzi ambao Michael Bay amekuja nao, licha kuwa hajataka kukiri ni makosa ambayo aliyafanya, ni kwa kumruhusu jamaa kuweza kuonekana kwa uzuri kama hivi, na hata Will Smith mwenyewe kusema kwamba hakudhani kama watu wangeweza kushtukia mchezo. Reaction pia za mashabiki zimekuwa ni kubwa sana, takriban masaa 12 tangu ya post ya share Will Smith kwenye ukurasa wa Instagram, lakini tayari imekwisha kufikisha likes zaidi ya milioni 1.1 na comments ni za kutosha. Uliwahi kugundua hili? Uliwahi kuitazama filamu ya Bad Boys 2? Hiki ndicho ambacho hawa jamaa walifanya makosa kibinadamu. Hii hapa ni SnS Manager.